Exclusive.
Mtazamaji wa Global TV, hii ni exclusive interview na moja ya mapromota wakubwa sana wa mchezo wa ndondi hapa nchini, Semunyu, ambapo hivi karibuni ametoka kuandaa pambano kubwa ambalo lilikuwa la aina yake lilofanyika pale uwanja wa Kinesi, ambalo lilikuwa linajulikana kama Da Boxing. Lakini leo hii tuko naye hapa katika viwanja vya Lugalo kuzungumzia pambano la mwezi ujao, mwezi wa Disemba, kati ya Katompa na Suleiman Kidunda. Tutajua pambano hilo lipo kwenye maandalizi gani na je, ni ubingwa au pambano tu la kawaida. Karibu sana.
Asante. Ni kiukweli tuko kwenye maandalizi, maandalizi yako vizuri na mabondia wote wawili wako kwenye maandalizi na wamepata muda mzuri wa mazoezi ambao unazidi miezi 2 tangu wamesaini mikataba. Kwa hiyo hawatakuwa na sababu ya kucheza pengine chini ya kiwango. Na niseme tu kwamba pambano hili pengine Global leo umepata exclusive kwa sababu watu hawajui kama hili pambano litakuwa lina ubingwa. Ni ubingwa, wataenda kugombania mkanda wa WBF na tunaamini tutampata bingwa wa WBF siku hiyo, na hii yote ni kuendelea kuwapa hadhi kwa sababu tarehe 26 mwezi wa 12, Boxing on Boxing Day, Night of Champions, usiku wa mabingwa, tunabidi tuwavike tuzo hawa mabingwa wetu, kuwapa kitu ambacho kitawaonyesha thamani na hadhi yao katika mchezo. Kwa hiyo ubingwa upo wa WBF na tunataraji kuwa na mikanda takriban mikanda mitatu siku hiyo itakayogombaniwa. Mikanda mingine tutai announce hivi karibuni, lakini kwa leo watu wajue tu kwamba WBF itawekwa kati kati ya Katompa na Selemani Kidunda. Kwa hiyo niseme tu Watanzania wampe support bondia wao, wampe support za kwenye maandalizi, wampe moyo katika kuendelea kwenye hii fight ambayo hakika naamini itakuwa ni fight ya kulipiza kisasi, kwa maana ya kwamba ni mchezo sawa, ni mchezo, lakini tunajua kabisa kwamba fight iliyopita Katompa wa Tanzania walipoteza. Kwa hiyo tunaamini kabisa hii ni mechi ambayo inataka kuwarudisha Watanzania furaha ambayo kwa kweli kwa namna moja nyingine ya kimichezo iliwatoka katika fight ya mwisho. Lakini niwaambie tu, kuna bondia anaitwa Dennis Mwale, kuna bondia anaitwa Salim Chazama, kuna bondia anaitwa Tinashe Mwadzwana kutoka Zimbabwe. Hawa ni miongoni mwa mabondia ambao watakuja kucheza katika usiku wa mabingwa. Watacheza na nani? Basi wawe karibu tu na Global TV, tutawaletea listi nzima ya mabondia ambao watakuja kucheza. Lakini tutakuwa na dabi zetu za ndani kama kawaida ili kuleta ile amshamsha na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mabondia ambao watacheza tarehe 26 mwezi wa 12 ni mabondia ambao kweli wanastahili kuingia katika pambano la usiku wa mabingwa. Nimekutajia mabondia watatu wa kimataifa, watu waingie kwenye box record, waangalie rekodi zao, wataamini kweli. Lakini kuna bondia mwingine anaitwa Israel Kamwamba, na yeye wamwangalie kutoka Malawi, wataona kweli quality ya huyu bondia na mapambano ambayo kuyashinda na fight anazokuja kucheza itakuwaje. Lakini niseme tu kingine, labda niwape exclusive nyingine, Ibrahim Class atakuwepo katika pambano la tarehe 26 mwezi wa 12 na kila kitu kiko vizuri.
Okay, mimi nadhani nina swali moja kidogo tofauti na Ibrahim Class ambaye labda atakuwepo kati ya Tanzania, labda kuna bondia mwingine yote mkubwa, labda Twaha Kiduku, Dulla Mbabe au Francis Miyeyusho anaweza akawepo kwenye mapambano ya utangulizi.
Unajua Watanzania naona hamu kubwa ya kujua undani hasa, lakini niseme tu tutakuwa na fight nzuri, siku si nyingi tutakuja kwenu, tutakuja kwa Watanzania kuwaeleza listi kamili nani ni nani usiku wa mabingwa.
Okay, asante sana mtangazaji wa Global TV. Mimi nadhani tumesikia kwamba tusubiri, tutajua ni nani kutoka Tanzania atapigana na nani katika wale mabondia wa nje ambao tayari amewataja. Nyuma ya kamera ni Amos, mimi ni Zainab Nyamka.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawataarifu umma wa Tanzania kuwa inaandaa maonyesho sita ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika kuanzia tarehe 3 hadi 9 Disemba 2021. Maonyesho haya yatakayoenda sambamba na sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika yana kauli mbiu isemayo Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania, ikihamasisha Tanzania kutumia bidhaa bora zinazozalishwa na viwanda hapa nchini. Maonyesho haya yatafanyika kwenye uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Nyerere Sabasaba. Kwa ushiriki au maelezo zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia barua pepe sac@tantrade.go.tz, Instagram @TanTradeTZ, Facebook TanTrade Tanzania na Twitter TanTrade Page, au piga simu namba 0758001021.